Kama mnavyofahamu kwamba katika kipindi hiki kumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa maji kutokana na hali kupungua kwa maji katika mto wetu wa Mto Ruvu. Kutokana na hali hiyo, Mheshimiwa Waziri wa Maji aliweza kufika na kutembelea na kutoa maelekezo kwamba maji yanayopatikana kidogo tuweze kuyasimamia, ikiwemo na kutoa ratiba ya upatikanaji wa maji kwenye maeneo mbalimbali. Nishukuru ratiba hiyo tumeitoa, na katika hili eneo la Kinondoni ikiwemo mitaa hii ya Makumbusho, Mwananyamala, maeneo ya Masaki, Oysterbay na Mikocheni, kwa ratiba yetu siku ya leo Jumapili ambayo walikuwa wanatakiwa waweze kupata huduma ya maji. Na vile vile katika ratiba yetu watapata maji mara mbili kwa wiki ambao ni siku ya Jumapili na siku ya Jumatano. Kwa hiyo maeneo haya tunashukuru maji yameanza kupatikana, na hapa tulipo eneo la Makumbusho tunaona huduma, tumepita kuangalia, tumeanza mchana na muda huu hadi wa jioni, na usiku tunaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji kulingana na ratiba ambayo tumeitoa na wananchi wote wanapata maji. Tunapopita katika hili, kwanza niwahakikishie Mheshimiwa Waziri wetu wa Maji Mheshimiwa Juma Aweso amesisitiza maji haya tusiwatoe usiku. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba tutajitahidi kuhakikisha kwamba ratiba yetu inaenda kwa muda ule ambako wananchi wataweza kuyatumia kufika muda wa saa 4 saa 5, lakini hatutatoa maji usiku kama ambavyo tumeelekezwa. Cha pili, tumefika hapa leo ni kusisitiza msisitizo kwamba kwa maji haya yanayopatikana katika ratiba tuliyoitoa, tunaomba wananchi waendelee kuyatunza kusudi wayatumie katika siku zile maji ambapo yatakuwa yameenda kwenye maeneo mengine.
Mimi bwana nipende kushukuru uongozi wangu wa waziri pamoja na Mheshimiwa Bwire. Mtaani kwangu maji yapo katika hali nzuri. Kwa mfano kama hivi leo anatoka, ukiangalia hata nguvu ya maji ni nguvu ambayo hata kama jirani alikuwa maji hana, ni rahisi kuja kuchota kwa wakati na maji anayapata. Lakini ukiangalia siku tatu nyuma zilizopita, si ndani mtaani kwangu maji yametoka. Tuendelee kutunza maji. Serikali yetu iko tayari kupambana sisi wananchi kutuletea maji. Kwa hiyo mimi niwasisitize wananchi wangu, kwanza tulinde miundombinu yetu.
Upatikanaji wa huduma maji kwa sisi wakazi wa Mwananyamala yanakatika, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Siku mbili, siku tatu maji tunapata.
Kwa leo hii mgao huko maeneo haya ya Mwananyamala, vipi maji yameanza kutoka?
Yameanza kutoka toka mida ya saa 7.
Na mnafanyaje sasa? Sababu serikali inahimiza kwamba watu wawe wanachota na kuhifadhi maji.
Kama mnavyoona madumu yangu hapa yamejaa. Ina maana mimi ninajiandaa, maji yamekatika siku tatu, wiki, ina maana mimi nina maji mengi tu ndani. Kwa sababu na vyombo vya kutosha. Mlisema kila baada ya siku Jumatano na Jumapili maji yatatoka. Kwa hiyo tunawasikiliza nyinyi, je, ile Jumatano na Jumapili maji yatatoka?
Leo juma ngapi?
Leo Jumapili.
Na maji
yametoka.